Leo CDE imeandaa mdahalo wa kuangalia jinsi ambavyo mabadiliko ya bei ya mafuta yalivyobadilika inaathiri kiasi gani uchumi wa nchi, hasa katika maeneo mbalimbali. Tusifikirie tu Dar es Salaam, lakini tufikirie na sehemu mbalimbali nje ya Dar es Salaam. Tumealika wadau mbalimbali akiwepo EWURA, akiwepo PURA, TPDC, tuko wanazuoni kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, vyuo mbalimbali na wafanyabiashara mbalimbali, kusudi tuweze kuwa na mdahalo. Maanake ni kitu ambacho kinamgusa kila mtu, kwamba bei ya mafuta ikibadilika, bei ya mafuta ikiwa ina fluctuate, kwamba namna hiyo hiyo inasababisha kwamba na biashara zina fluctuate, bei zinapanda, inflation inaongezeka, kiasi kwamba baada ya mdahalo huo tutakuwa na nafasi ya kuweza kuangalia kwamba tufanye kitu gani ili kupunguza ile makali ya mabadiliko za bei za mafuta. Hasa kwa mwaka huu tuliona kwamba baada ya vita vya Urusi na Ukraine bei zilipanda sana. Maana kabla hapo zilikuwa zime stabilize kidogo kati ya 1800 mpaka 2200, lakini zikapanda mpaka kule kwenye 3000 mpaka 2800, zimeanza kushuka, lakini bado ziko juu sana. Kwa hiyo kwa namna hiyo zinaathiri uchumi wa nchi kiasi gani? Ndio maana tumeita watu mbalimbali tupate maoni, tuweze kushauri uchumi. Bahati nzuri wanauchumi wako wengi pia ambao wamekuja, pia hata kamishna wa mambo ya energy kutoka wizarani pia wako pale wanasikiliza hili jambo, na baada hapo tutatoka na kitu cha kuweza kushauri serikali. Mtazamo wangu ni kwamba jinsi gani ambavyo serikali inaweza kutengeneza kama emergency fund za kupambana na vitu kama hivi, maana haya yanatoka kama majanga vile, kwamba panapotokea hivi serikali ifanye kitu gani haraka kusudi kukava vitu kama hivi. Kama kuna fund, reserve fund zinazowekwa za kuzuia mtikisiko wa uchumi, kwa mfano benki kuu, ukikuta labda shilingi inadondoka sana, kuna reserve ambayo unaifungulia kusudi kama ilikuwa ni dola, bei ya dola ishuke, unakuta unaisambaza katika soko inashuka kiasi kwamba shilingi si thamani yake isipungue sana. Natakiwa na hivyo hivyo katika upande wa nishati, tuwe na kitu ambacho kinaweza kukava. Tumeshaona kitu kinacho affect sana uchumi ni nishati, kiasi kwamba nishati sasa mafuta yakibadilika bei, tufanye kitu gani kusudi isiathiri sana uchumi? Lazima tuna fund ya namna hiyo.
Sasa wataalamu mnawaambiaje pia Watanzania? Ukiwasikiliza pale inaonekana hakuna kushuka kwa bei kwa sasa kwa miezi 24 ijayo.
Yes.
Nyinyi mnatuambia nini sasa huko mtaani?
Okay, lakini wengi wanafikiria ni hivyo, lakini kwa mfano vita vya Urusi na Ukraine vikaisha mara moja. Urusi mafuta yanayopatikana Urusi yakaingia tena katika soko. Unajua hii sasa hivi ni tatizo kwamba ni supply and demand, sasa sawa eh? Urusi ni mzalishaji mkubwa wa mafuta duniani. Nafikiri one third ilikuwa inatoka Urusi. Sasa huyu mmoja amemzuia, wanauza tu wengine, lazima demand itakuwa kubwa kuliko supply, bei zitapanda. Urusi akafloat ile bei ya mafuta duniani, inaweza kubadilisha sana bei za mafuta. Au si tukatafuta njia nyingine ya kununua hayo mafuta. Kwa mfano kuna zile nchi za BRICS ambazo ziko chini zinasambaa pamoja na Urusi, ambazo ni Russia, India, China na hivi, tukanunua mafuta kupitia katika njia nyingine, tutumie zile zile tradition. Kama maana nafikiri India bei zimeshuka za mafuta, maana unao kwa bei rahisi kutoka Urusi, na katika maeneo yale ambapo bado wanapata mafuta kutoka Urusi bei zimeshuka. Sasa kwa nini tung'ang'anie cartel zile zile, tutumie cartels nyingine? Yaani pawe na ile free kiasi kwamba sio lazima tutegemee makampuni yale yale tuliozoea, kwamba tukiona kimezidi bwana tunaenda kwa upande mwingine, maana sisi hatufungamani na upande wowote ule. Waliomwekea vikwazo Mrusi ni wengine, lakini sisi kama nchi tusifungamane na upande wowote ule. Tukiona kwamba kuna nafuu tunaenda kule kwenye nafuu, huku ikipanda tunakwenda kule kwamba wana nafuu, kitu kama hicho.
Hizi njia tunazochukua unaonaje zinatusaidia za bilioni 100 kila mwezi, unaona zinatupeleka pazuri?
Zinasaidia sehemu ndogo sana, lakini maana bado naona haijaweza kushuka kiasi kinachotakikana.
Kwa jina naitwa Marijan Murshidi, natokea kampuni ya magazeti ya serikali Tanzania Standard Newspaper TSN, ambayo ni Daily News na Habari Leo. Lakini leo niko hapa chuo cha elimu ya biashara kama mwanafunzi aliyemaliza hapa miaka ya nyuma, lakini pia kama mwanafunzi anayeendelea na degree ya Masters in Supply Chain Management, degree yangu ya pili. Leo mada niliyokuwa nawasilisha ni kwa namna gani bidhaa zinaathiri, ni kwa namna gani ukuaji wa, ni kwa namna gani Bidhaa ya mafuta kupanda inaathiri matumizi ya mtu wa mwisho, yani final consumer, au ni kwa namna gani upandaji wa mafuta wa bei za mafuta na kubadilika kwake kuna athari gani kwa jamii iliyotuzunguka, inaleta athari gani? Nikaja kuwaeleza watu kwamba bei za mafuta kubadilika zina athari kubwa sana sana. Nimeanzia katika kipindi cha corona ambacho bei za mafuta zilikuwa zinapanda, tukaja mpaka kwenye kipindi ambacho kuna vita vya Urusi na Ukraine ambapo bado bei za mafuta zinazidi kupanda. Ni kwamba yule consumer wa mwisho anakuwa na bidhaa ambayo ameipata kwa bei ghali sana, kwa sababu usafirishaji wa bidhaa hizo unatumia mafuta, kupeleka mpaka kule kutengeneza bidhaa za namna hizo nyingine zinahitaji mafuta. Nikatoa mfano kwamba bei ya simenti katika jiji la Dar es Salaam ni 13,500 kwa leo, lakini bei ya simenti katika wilaya ya Kyerwa na Karagwe ni kuanzia 20,000 na kuendelea. Bei ya simenti huko Ngara ni 22,000 na kuendelea. Ni kwa sababu gani? Kupanda kwa bei za mafuta kumesababisha gharama za usafirishaji kuwa kubwa. Hivyo yule mtumiaji wa mwisho anapata bidhaa kwa bei kubwa sana. Lakini pia tukaangalia kwamba watu wananunua vitu, mfano viberiti kwa bei ya juu, wananunua mafuta ya kula kwa bei ya juu, wananunua hata nguo kwa bei ya juu, kwa sababu zinapotoka zinahitaji usafirishaji wa njia ya mafuta, lakini pia wa njia ya barabara ambayo inatumia magari, ambayo magari hayo yanatumia mafuta. Lakini pia tumekuja kuangalia kwamba wale watu wa mwisho wale walikuwa na bonds, walikuwa wana bidhaa zao, au mtu ana shule anatumia umeme. Akiwa anatumia umeme, pakitokea itilafu ya umeme inabidi atumie generator. Akitumia generator inahitaji mafuta mengi sana kuweza kurun na kupata umeme. Ina maana tukifika mwishoni yule mtu anakuta anatumia gharama kubwa sana za uzalishaji au za kuweza kupata umeme katika eneo hilo. Kwa hiyo unakuta zile gharama anazozitumia zinamfanya yeye kuingia katika recession, yani zinamfanya yeye kuingia katika matumizi ambayo yanakuwa hayana matumizi ambayo yalikuwa hayajapangiliwa, matumizi ambayo yalikuwa hayajategemewa.
Naitwa Kemilembe Kafanabo, ni meneja ya biashara kitengo cha petroli kutoka EWURA. Nimefika katika mdahalo huu ambao umeandaliwa na Chuo cha Biashara CBE kwa ajili ya kujadili mambo mbalimbali kuhusu bei za mafuta, kwamba zimetokea, zilikuwa namna gani kwa kipindi cha nyuma, zinategemewa kuwa kiasi gani kipindi cha mbele, lakini pia ni hatua gani serikali ambazo zinachukua kwa ajili ya kudhibiti mfumuko wa bei za mafuta. Kwa ujumla, katika udhibiti wa ongezeko la bei za mafuta ambazo tumeanza kuliona kwa kiwango kikubwa tangu mwaka jana mwezi wa 7 mpaka sasa, serikali imechukua hatua mbalimbali ikiwa ni pamoja na kupunguza tozo za taasisi ambayo tozo hizi zilipunguzwa mwezi Oktoba 2021. Lakini punguzo hili bado lilionekana lisingetosheleza kulingana na bei namna zilivyokuwa zinaongezeka, kwani mfumuko wa bei katika bidhaa nyingine ulikuwa unategemewa kuwa mkubwa. Hivyo kati ya mwezi Disemba na mwezi Machi kulikuwa na usitishaji wa makusanyo ya tozo kwa kipindi kifupi, na baada ya hapo, baada ya kuona kwamba bei bado zinaendelea kuongezeka, kuanzia mwezi wa 6, yani mwezi Juni 2022, serikali imeanza kutoa ruzuku ambayo inatolewa mpaka sasa. Tumeshajaribu kuangalia uwezekano wa kununua mafuta hayo, lakini mpaka sasa hayajaweza kupatikana, na kwa kiwango kikubwa nchi nyingi zinanunua mafuta bado kutoka Uarabuni, na kutokana na kwamba sasa watu wengi wanaelekea Uarabuni, basi bei za mafuta za Uarabuni zimeongezeka. Isipokuwa kuna Inategemewa kwamba nchi zitaingia katika mdororo wa kiuchumi hivi karibuni kutokana na kuendelea kuongezeka kwa bei za mafuta, kwani wananchi hawategemewi kuendelea kuweza kumudu ongezeko kubwa la bei za mafuta, lakini hata na bidhaa nyingine, na hivyo kuna uwezekano mkubwa wa uzalishaji duniani ukapungua, na vile vile nchi za ughaibuni zimeongeza riba ya katika ukopeshaji kwenye taasisi za kifedha, na hilo nalo linategemea kufanya kuwe na mdororo wa kiuchumi, na hivyo matumizi ya mafuta yanategemewa kupungua tena kwa dunia nzima. Basi kutokana na kupungua huko, inategemewa bei zinaweza zikashuka hapo mwakani.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.